Synagogue, went to the temple at 3 o'clock in the afternoon, the hour of prayer. There a man, amen. Nisubiri. And John went up together into the temple at the hour of prayer, being the ninth hour. A certain man, lame from his mother's womb, was carried, whom they laid daily at the gate of the temple, which is called Beautiful, to ask alms of them that entered into the temple, who seeing Peter and John for alms. And Peter, fastening his eyes upon him with John, said, Look something of them. Then Peter said, Silver and gold have I none, but such as I have, I give I unto thee. In the name of Jesus Christ of Nazareth, rise up and walk. And he took him by the right hand and lifted him up, and immediately his feet and ankle bones received strength. And leaping up, stood and walked and entered with them into the temple, walking and leaping and praising God. And all the people saw him walking and praising God, and they knew that it was he which sat for alms at the Beautiful gate of the temple, and they were filled with wonder and amazement at that which had happened. May God bless his word in Jesus' name. Mungu na alibariki neno lake katika jina la Yesu Kristo. Nataka nije na ujumbe kwako jioni ya leo ya kwamba katika jina la Yesu, rise and walk.
Oh yes. Amen. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo, amka na utembee.
Amen.
Wakati umefika tuseme kinaga ubaga ya kwamba hakuna kingine kinaweza msaidia mwanadamu isipokuwa jina la Yesu Kristo.
Oh yes.
Watu wamejaribu njia zozote, watu wamejaribu mafuta, watu wamejaribu chumvi, watu wamejaribu mawe ya Goliathi kama vile tumeambiwa, watu wamejaribu vifagio, watu wamejaribu uganga, watu wamejaribu urogi, lakini yote ikashindikana.
Amen. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Huyu mwanamume ambaye alikuwa katika Beautiful Gate, nataka niongee na wewe nikwambie ya kwamba aliwekwa mahala panapoonekana pazuri, lakini maisha yake hayakuwa mazuri.
Oh yes. Ndio.
He was at the Beautiful Gate, mahala ambapo kunaitwa lango nzuri, lakini maisha yake kwa muda ilikuwa ni maisha ya kubebwa, ilikuwa ni maisha ya kuletwa ili aombe sadaka za watu.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Oh yes. Ndio.
Alikuja hapa, alikuwa analetwa kila siku na watu wao ili aweze kusaidiwa.
Ndio.
Nataka niongee na mtu, umebebwa siku nyingi na watu, umebebwa siku nyingi na dini, umebebwa siku nyingi na mambo.
Oh yes. Ndio.
Siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo, ninataka nikutangazie kwamba ni wakati wako wa kuamka na kusema enough is enough.
Oh yes. Amen. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Mimi nabadilisha mtindo, nabadilisha vile watu wananiona, nabadilisha vile watu wananibeba.
Oh yes. Ndio. Oh yes.
Ninataka Yesu.
Oh yes.
Haleluya! Maana ni Yesu peke yake anayeweza fanya kiwete atembee.
Amen. Oh yes.
Ni Yesu peke yake anayeweza kukuondoa kwa hali ya kupewa na kuombaomba na kufanya tajiri na kufanya mtu wa ufalme na kufanya mtu ambaye anaweza simama katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yesu. Oh yes. Oh yes. Ndio. Ndio. Oh yes.
Kwa hivyo huyu mwanaume, Bible inasema kwa siku nyingi alibebwa akiletwa.
Amen. Oh yes. Ndio. Ndio.
Wale waliokuwa wanamleta hawakuwa na suluhu yake.
Ndio. Oh yes.
Yao walijua ya kwamba ili huyu mtu asitusumbue, ili huyu mtu asikuje kutuomba chakula jioni, ili huyu mtu asituombe rent, wacha tumbebe na tutampeleka katika hekalu ambapo lango lile liliitwa Beautiful, mahala ambapo matajiri wanaingilia, mahala ambapo waabudio wanaingilia, mahala ambapo kila mtu ambaye anataka kuaccess kanisa ataingilia.
Uh-huh. Oh yes. Ndio. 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 Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Alijua ya kwamba nikiwekwa the sheep gate sitapata kitu, mahala kondoo wanaingilia sitapata kitu.
Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio.
Alijua akiingilia the valley gate Hatapata kitu.
Ndio.
Alijua akiingilia the king's gate hatapata kitu, kwa sababu the temple ilikuwa na malango mengi.
Oh yes.
Kwa hivyo akawekwa kwa lile lango la kuingia katika hekalo linaloitwa the beautiful gate.
Ndio. Ndio. Oh yes. Oh yes.
Na hivi ndivyo kila mtu huwa anatamani akae mahala ambapo panakaa pazuri.
Ndio. Ndio.
Ninaongea na mtu unayebii, unakaa katika ile nyumba inakaa pesa nyingi, lakini kilio ni kingi.
Ndio. Oh yes.
Familia yako ni kusambaratika, inasambaratika.
Oh yes.
Mzee anakuchapa kila kuchao, watoto wamegonjeka, maybe hata hauna school fees ya watoto, lakini ukitoka na nje watu wanaangalia mama mnene aliye na sura ya kupendeza, lakini moyoni ni kuugua unaugua, moyoni ni kulia unalia, moyoni unauliza ni nani anataka nisaidia.
Uh-huh. Oh yes. Ndio. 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 Oh yes. Ndio. Ndio. Yeah.
Tumekuja kwa neno hili la siku ya leo ya kwamba Yesu Kristo wa Nazareti ako na uweza wa kubadilisha hali yako, ako na uweza wa kuondoa kilio chako na akupatie kicheko jioni ya leo.
Ndio. Oh yes. Oh yes. Ndio. Oh yes. Ndio. Oh yes.
Huyu Yesu aliyetuokoa ndiye tumekuletea siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Hatujakuletea mambo mengi, maana mambo ambayo umejaribu hayajakusaidia.
Ndio. Ndio.
Umejaribu kuweka makeup, lakini makeup ni ya uso peke yake.
Ndio. Ndio.
Moyo ugali unaugua, mwili ugali unaumia, uchungu wa moyo ugali nao.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini siku ya leo sikiza neno la Bwana.
Oh yes.
Unaweza tua huo mzigo na uweke chini.
Ndio.
Unaweza sema ya kwamba sitaendelea, nataka kujaribu huyu Yesu ambaye anahubiriwa.
Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Watu wanasema ya kwamba hubiri wako kazi, lakini siku ya leo tuko kazi ya kukuambia hivi ya kwamba ni Yesu peke yake atakayebadilisha hiyo hali yako.
Ndio. Ndio. Yesu. Yesu.
Uache kubebwa na watu, uache kuonekana mwema na nje, lakini ndani ni kuugua unaugua.
Ndio. Oh yes. Oh yes.
Hallelujah.
Amen.
The man akawekwa at the beautiful gate, na siku ile moja ikafika.
Ndio.
Na nataka niongee na mtu nikwambie, kuna siku ambayo hufika Yesu Kristo anaanza kukuita, Yesu Kristo anaanza kupanga vile atakusaidia. Kuna mwanaume alikaa katika Bethesda miaka 38, na huwa anafanya historia ya Biblia. Naona ya kwamba huyu mwanaume aliwekwa pale katika kisiwa cha Bethesda hata kabla Yesu kuzaliwa. Yesu akazaliwa, akakomaa, akafikisha miaka 30, akaanza huduma, akahudumu kwa miaka 3.5. Katikati ya ile miaka 3.5 akaenda katika Bethesda, akapatana na huyu mwanaume aliyekuwa pale miaka 38, hana mtu wa kumsaidia. Oh, haleluya! Lakini Yesu Kristo alipomuona akamwambia, je, ungetaka kupona? Akasema, sina mtu wa kunisaidia. Oh, Yesu akamwambia, sikiza, hauhitaji mtu akusaidie, unahitaji jambo moja: amuka, beba godoro lako na utembee. Na siku ya leo hivyo ndivyo tunakuja kurudia, kama vile Yesu alimwambia yule mtu wa Bethesda, kama vile Petero na Yohana walimwambia kiwete, amuka na ujibebe kutoka siku ya leo. Amuka na uingie kanisani kama wengine, amuka na ukule na ukunywe kama wengine, amuka na uende kibarua kama wengine, amuka na uzae kama wengine, amuka na uolewe kama wengine, amuka na uanze biashara kama wengine, amuka na uingie gari kama wengine, amuka na ujibebe kwa miguu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Hallelujah. Amen.
Miaka ya kubebwa imeisha, maana hakuna mtu aliyekusaidia. Siku ya leo mwambie Bwana, mimi nataka kuamini siku ya leo ya kwamba maisha yangu yanabadilika. Leo hii nataka kubadilisha vile watu wanavyoniona, vile watu ambavyo wananisema. Watu wako na historia ya kwenu, wengine mlisoma na wao walikupita, wanajua ya kwamba haukuwa unashikanisha, na wanasema ya kwamba wewe you are failure, ulifeli hata mtihani, ulianguka, kwenu ni maskini. Lakini sikia siku ya leo, aliyebeba hatima yako, aliye na neno lako la mwisho, asio watu bali ni Yesu. Watu watakusema vile wanavyokujua, watu watakuelezea vile wanavyokuona, Watasema ukikonda uko na ukimwi, watasema ukinona haufikirii, watasema ukiwa na kipara uko na kansa, watasema ukikonda au ni kwamba maisha yamekulemea. Watu wataongea vile wanavyokuona na nje, lakini Mungu anatazama ndani, anaona mtu aliye na haja ya kusaidika, anaona mtu ambaye anasema ni nani atakayenisaidia. Petero na Yohana, ile siku hakuwa na pesa, ile siku hakuwa na sadaka ya kumpatia huyu kiwete, ama labda Petero alikuwa amechoka na kupita pale na kurushia huyu kijana ama huyu mwanaume macoins. Haleluya! Petero akafika mahala hata yeye kuchoka, akamwambia hebu nitazame. Na yule jamaa naye kwa tamani la moyo akamtazama, akamkazia macho Petero, akidhani ya kwamba anaenda kuingia kwa wallet, amwachie dola kadhaa, amwachie denari kadhaa, amwachie shekeli kadhaa. Oh, Petero hiyo siku akamwambia, fedha na dhahabu hatuna, umezoea kupewa, lakini leo tunabadilisha mtindo. We are changing the tradition. Today we don't have money. Today we don't have silver and gold. Oh, what we carry, what we have, we are going to give to you, and we are going to give to you freely. Tunaenda kukupatia bure. Kile tumebeba ni kwamba katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amuka na utembee. Pokea uponyaji wako na utembee. Pokea muujiza wako na utembee. Pokea kile umegojea na utembee, maana si mwanadamu anapeana. Petero hakusema kwa jina la Petero ama kwa jina la Yohana, alisema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Hili ndilo jina ambalo lilikataliwa na wengi kule Yerusalemu, lakini hilo ndilo jina limetuokoa siku ya leo. Jina lile lilikataliwa na Wayahudi, lakini hili jina Biblia inasema ya kwamba Yesu alipandishwa ngazi na Bwana. Oh, haleluya! Katika jina la Yesu Kristo, every knee shall bow and every tongue confess that Jesus Christ is the Lord. Na leo tunasema ya kwamba ni Yesu atakayekuokoa. Umekimbia kwa manabii haujasaidika. Umekimbia kwa pasta kama mimi hujasaidika. Umekimbia wazazi haujasaidika. Umejaribu biashara zimeanguka. Umejaribu pia kuajiriwa bado unafutwa. Kuna watu wako na kilio jioni ya leo, wamekaa katika hali moja na wanashindwa tutafanya nini? Today we come to promise you ya kwamba Yesu aliyetubadilisha, yeye tu ndiye atakayekubadilisha. Wachana na mambo mengi, weka fitina zako chini, weka chuki zako chini. Umebebana na watu sana, moyoni mwako umewabeba watu, umeishindwa kusamehe. Kuna mtu aliniambia leo ya kwamba pasta, nikiangalia mambo mengine hata katika runinga, mimi nasikia ya kwamba roho inanisukuma kwamba siwezi samehe, kwa maana naona uovu mwingi. Ananiambia hasira, akiona TV, akitazama mitandao, anasikia kuna roho ya kutosamehe. Na inaweza kuwa ulemavu wako ni hasira. Inaweza kuwa ulemavu wako ni kutosamehe. Inaweza kuwa ulemavu wako ni pombe na uraibu wa mihadarati na madawa ya kulevya. Inaweza kuwa uwete wako ni ukahaba na mambo ambayo hayafai. Inaweza kuwa ni lesbianism, inaweza kuwa ni gayism. Haya mambo yote umejaribu kuyaweka chini na unasikia kwamba nimelemaa, nimejaribu, sina uweza. Huyu kiwete hakuwa na uweza, that is why alikuwa anabebwa, alikuwa amelemaa, maana watu wakaanza kumbeba. Kwa hivyo unaweza kuwa in a situation na watu wanakubeba jinsi wanavyokuona, wanakuangalia, wanaona uko hehahe, na wewe pia umekubali ya kwamba uko hehahe. Lakini leo hii nimekuja kukupa tumaini ya kwamba Yesu
Yesu
peke yake anaweza badilisha mambo. Mama, umejaribu kupata mtoto, inaweza kuwa ya kwamba ulemavu wako ni that barrenness, na umeanza kuchukia.
Umeanza kuingiliwa na watu, umeanza kuteteshwa na mother-in-law na watu wenu wakikwambia kwamba ulifanya nini. Nao watu wameanza ku create their own story, wakisema uliafya mimba ukuwa msichana, eti ni mahukarutire nikio gatagiaga mwana. Watu wanakuongea vile wanavyokujua, na wewe unajua kweli kweli hujawahi toa mimba hata moja, ona ndũrĩ wagĩa kahuo na kamwe, ona kakiuma, ona ndũrĩ wagĩa kahuno. Bwana ni agocwo. Lakini watu wamekuongea wakisema vile ulivyokuwa mwaganu, vile ulikuwa mbaya ukuwa msichana. Nimekuja kukuambia wachana na stori za watu, umesisikia sana, zimekufanya hata unajifungia kwa nyumba, hautaki kusikia watu wakiongea.
Wachana nazo. Hallelujah.
Unaenda kwa bedroom na umeishi kulia. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo, get out of your closet na ukuje upatane na Yesu Kristo.
Hallelujah. Oh yes.
Ondoka kwa hiyo room.
Ondoka kabisa.
Kwa jina la Yesu, mwambie Yesu, nainua mikono, nataka wewe sasa.
Oh yes. Nainua mikono Yesu. Yes.
Change my story.
Change my story.
Huyu mwanaume aliposhikwa mkono na Petero wakiwa na Yohana wakamnyanyua juu. Tumekuja kama Petero na Yohana kukunyanyua na kukuambia kwamba amka.
Amen. Amka. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nataka mtu atakayeamini tu kidogo, ainuka kwa hiyo hali, nyanyuka kwa hiyo hali.
Oh yes. Nyanyuka kabisa.
Ninakuinua mikono kwa imani.
Oh yes.
Mama, ondoka kwa hiyo hali.
Ondoka.
Mzee, ondoka kwa hiyo hali, maana Yesu Kristo ametutuma kama Yohana na Petero.
Ondoka kabisa.
Na nashukuru Mungu ya kwamba naitwa Petero. Kwa hivyo leo ninasimama na mamlaka ya Yesu kama ule Petero wa kwanza wa Biblia. Ninakuambia mwanaume, amuka kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo hali si yako.
Si yako kabisa.
Don't own that problem.
Amen.
Usimiliki hiyo shida, si yako. Kwa hivyo mwanaume aliposhikwa mkono hakuresist. Bible inasema akainuka, na alipokubali kuinuka, imani yake ikafanya mifupa yake ikawa na nguvu. Biblia ĩgĩkũyuga tuthumua twake na mahĩndĩ make makĩgĩa hinya. Leo hii kwa jina la Yesu Kristo, hata hilo jambo linaloonekana haliwezekani katika mwili wako, katika maisha yako, ninatangaza kwa jina la Yesu linawezekana. Kansa inaponwa. Oh, haleluya! Arthritis inaponwa, kisukari kinaponywa, ukimwi unaponywa kwa jina la Yesu. Sisi hatuna weledi wa medicine, lakini tumebeba jina la Yesu Kristo. Mimi ukiniuliza utapona namna gani, I cannot explain medically. Siwezi explain biologically. But one thing I know, that Jesus I carry is a miracle worker. Na miujiza haina lugha ya kuelezea. Hatuwezi elezea itakuwa namna gani. Watu walipoona huyu kiwete akirukaruka, Bible inasema wote walishangaa, maana walisema si ni yule aliyekuwa anaomba pale. Hawakuwa na maneno ya kuexplain. Kwa hivyo kama unataka explanation, sisi hatuna. Kile tutakuambia ni kwamba kwa jina la Yesu amuka na utembee.
Kwa jina la Yesu. Amka.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo siku ya leo usiulize itatendeka namna gani, itakuwa namna gani.
Oh yes. Hallelujah.
Kile unahitaji kuwa na hiyo imani haba, kuwa na hiyo imani kidogo, ukubali ya kwamba Yesu anaweza, uone akibadilisha hali. Na naamini jioni ya leo kuna mtu Mungu anatendea leo, kuna mtu Mungu anaokoa leo, kuna mtu Mungu anaponya saa hii na dakika hii ninapoongea, kuna mtu Mungu anaponya.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Kuna mtu ambaye uko na uchungu saa hii ninaongea, na huo uchungu na kuondokea dakika hii katika jina la Yesu. Nakemea hiyo roho ya uchungu ndani yako na natangaza uponyaji wa haraka, natangaza instant healing.
Jina la Yesu. Jesus' name. Hallelujah.
Mama, umeenda kwa daktari, umepewa ripoti na uko hata na madawa pale una meza, kwa maana unajuana na Yesu Kristo. Oh, kama huyu kiwete vile aliambiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninataka uamini pamoja nami tunapoenda kuomba ombi hili la toba, ukubali Yesu Kristo abadilishe maisha yako. Kuwa na imani ya kwamba maisha yako yanaweza badilika. Jana umejaribu mihadarati na kudhuru, Kichwa kiko karibu kuruka. Watu wengine ninaoongea dakika hii, uko na depression kwa maana umepitia hali zimekulemea, unashindwa kimawazo, unalemewa. Wengine mko na hypertension, damu inakimbia, inaitwa shinikisho la damu. Damu yako inakusumbua maana umeshindwa, mambo yamekulemea. Today nataka ninapoenda kuomba katika jina la Yesu Kristo, uamini ya kwamba shinikisho la damu linakuondokea, uamini ya kwamba arthritis inakuondokea, kansa inakuondokea. Na kuna watu mtakuja kusema ya kwamba kuna pasta walikuja kuhubiri pale na walipokuwa wanahubiri nilipona. Kuna mtu biashara yako inaenda kuinuka tena. Si kwamba tuko na uganga wa kukupatia kuleta wateja, lakini jina la Yesu Kristo linaenda kubadilisha hiyo hali.
Hallelujah. Hallelujah.
Kuna mtu umefika mwisho na unashindwa nitafanya nini? Yesu Kristo wa Nazareti ako na jawabu lako. Kwa hivyo nataka tuamini na tuombe katika jina la Yesu Kristo. You are there, you want to believe ili uweze kuokoka. Nataka nikupe nafasi hii. Unaweza kuja hapa useme nataka kuokoka, na kama uko mbali nataka urudie nyuma yangu useme Bwana Yesu, naja kwako jioni ya leo, nimetambua mimi ni mwenye dhambi na nimelemaa katika dhambi miaka mingi, lakini jioni ya leo Yesu, njoo ndani yangu, njoo ndani ya maisha yangu, njoo ndani ya moyo wangu, nisamehe dhambi na makosa, nioshe kwa damu ya Yesu, niokoe, na nakubali ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Njoo ndani yangu, ndani ya maisha, njoo ndani ya moyo wangu, samehe dhambi na nioshe kwa damu ya Yesu, niokoe. Kubali ya kwamba ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu.
Siku ya leo naamini kwa moyo na kukiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni mwokozi wangu.
Siku ya leo naamini kwa moyo, kiri kwa kinywa changu ya kwamba wewe Yesu ni mwokozi wangu.
Nimeamini na nimeokoka.
Nimeamini na nimeokoka.
Sema amen.
Amen.
Amen. Nataka niombe na yeyote uko pale na uko na jambo linakusumbua, liwe ni biashara, iwe ni ndoa, iwe ni magonjwa, kile ambacho kimekulemaza. Siku ya leo nataka tuamini pamoja, na nimekuambia ukiniuliza itatendeka namna gani, I don't know. Kila najua ni kwamba Yesu ambaye huwa ananitendea atakutendea na wewe. Yesu ambaye nimeona akiponya watu kupitia kwa mikono hii yetu, huyo ndiye atakayetenda. Mimi I don't know how, but one thing I know, it is Jesus of Nazareth. Hiyo niko na hakika nayo. It is a sure bet that Jesus of Nazareth is my healer, is your healer, katika jina la Yesu. Popote ulipo, nataka tuamini sasa, tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninainua mikono yangu kwa imani pamoja na yeyote ambaye anaamini jioni ya leo ya kwamba Yesu Kristo uko na uweza. Petero na Yohana wakamwambia kiwete ya kwamba silver and gold have we not, lakini kwa jina la Yesu Kristo amka na utembee. Siku ya leo natangazia hawa wote ambao wamelemaa na kansa kupona katika jina la Yesu. Walio na hypertension kupona katika jina la Yesu. Walio na arthritis kupona katika jina la Yesu. Walio na bitterness kupona katika jina la Yesu. Wasioweza kusamehe siku ya leo Bwana waweze kusamehe. Waliojowa chini kifedha wakuinuliwa tena, biashara za anguka. Wale wote ambao wanaamini biashara zao zitabadilika na zitapata faida, kupona biashara katika jina la Yesu Kristo. Kila hali ambayo imelemaza watu wako, oh God Almighty, I declare ikafika mwisho siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza ya kwamba Bwana, wewe uliye mponyaji, wewe unaye uweza wote, wewe uliye na nguvu na mamlaka, na umetupatia sisi, ukatuambia kile tutatamka hapa duniani Bwana, kitatendeka mbinguni. Kile tutafungua hapa kitafunguliwa mbinguni. Nafungulia uponyaji wa watu wako, nafungulia utajiri wao, nafungulia wokovu wao, nafungulia uponyaji wao katika jina la Yesu. Kila ndoa ambayo inapitia magumu, Bwana, ninaomba kwa jina la Yesu. Remember, oh God, the marriages of your people in the mighty name of Jesus, to the honor and the glory of your name. Asante kwa maana wewe ni muweza. Asante kwa maana Jehova unaenda kutenda. Bariki watu wako, tunabariki watu wa maeneo haya ya Githurai Rifro. Bwana, yeyote anayesikia sauti yetu, oh God, we declare the blessings of God. Kule walitamkiwa laana, ukaziondoe laana. Kule walitamkiwa hawawezi, kule wamechekwa, ukabadilisha their story, na Mungu ukawatende mema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tumeomba na tumeamini na tumetangaza, hivyo ndivyo ilivyo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na tuseme amen. Nataka nimkaribishe mtumishi wa Mungu Pastor George ili aje aendelee, na naona kuna ndugu yetu hapa, sijui anataka.
Na akakutana na.